Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, wala hakuna mfano wa kufanana na wewe. Tazama Bwana, katika kipindi hiki tunaomba Bwana sasa Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi pia ni mwalimu akawe pamoja nasi sote, kuanzia mimi na wanafunzi wenzangu tunapokwenda kuanza shule hii ya Jumapili. Roho Mtakatifu kawe mwalimu na msaidizi kwa kila mmoja wetu. Asante hata kwa wenzetu ambao wako njiani wakiwa katika hatua moja na nyingine kuwahi mahali hapa. Bwana, ninaomba ukawawezeshe ili wakafike mapema ili tukajifunze kwa utukufu wako. Tukiomba kwa haya machache ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Leo tutakuwa katika jina la Mungu. Bwana asifiwe. Makuhani nao walidharau jina la tunachokifanya kwake, kwa kila tunachomtolea, tunamtolea kwa heshima na kwa kumheshimu, kwa sababu yeye ni Baba. Tukiangalia mstari wa kukumbuka unatoka kwenye Malaki 1 na mstari wa 6. Kama kuna mtu atakuwa amefika, tafadhali naomba kunisomea.
Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Amen.
Amina. Hili lilikuwa ni neno la Mungu kwa makuhani wa Israeli ambao walikuwa wanalidharau jina la Mungu kwa namna jinsi walivyokuwa wakienenda katika kanisa la Israeli. Bwana asifiwe. Na katika kulidharau jina la Mungu kuna tabia na kuna mambo waliokuwa wakiyafanya yaliyokuwa si sawa mbele za Mungu, na ndiyo maana Mungu alijaribu kuwaelekeza kwamba kwa nini wanalidharau jina lake. Tukiangalia katika utangulizi tunamuona kama Esau alivyodharau haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya dunia na mwili. Tunapata hili somo au hii habari kwenye Mwanzo 25 mstari wa 19 na 26. Na hii inasababisha kwamba ndivyo makuhani walivyofanya, hawakumheshimu Mungu. Tusome Malaki 1 mstari wa 6. Tumeshalisoma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia Esau na ndugu yake walikuwa na, kila mtu alikuwa na sifa yake mbele za Mungu. Huyu mwingine alimdharau Mungu kwa kumtolea vitu vinyonge, lakini mwenzake alimheshimu Mungu kwa kumtolea vitu vilivyo bora. Na ndiyo maana tukiangalia hii habari tunakuta kwamba kuna mambo yaliyompata Esau yasiyokuwa ni mazuri. Hebu tuangalie Mwanzo 25 mstari wa 19
Mwanzo 25:19. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka.
mpaka 26.
Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Bethueli Mshami wa Padan Aram, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana.
Sorry, 26.
Mstari wa 26.
Yes.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, Esau alijikuta amedharau haki yake ya uzaliwa wa kwanza, kama jinsi makuhani wa Israeli walivyodharau nafasi waliopewa na Mungu katika kanisa la Israeli. Na tunamdharau Mungu kwa namna nyingi. Tukiangalia tunaona kutokumheshimu Mungu ni walimwabudu kwa midomo tu, lakini mioyo yao ikiwa mbali mno na Mungu wao. Namba moja hiyo, kwamba wao walimheshimu Mungu tu kwa midomoni mwao, kwamba kama jinsi ambavyo tunaweza tukasema tumeokoka, tunakuja kanisani na vile vile tunajionyesha kwa watu kwamba tunampenda Mungu, lakini matendo yetu yanakuwa tofauti na jinsi inavyotustahili kuwa. Tukiangalia sehemu ya pili nimeandika hapa na ni B, inasema waliona ni mzigo kumtumikia Mungu wao. Kuna watu wanaona mzigo kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kuamka asubuhi, kuja kanisani asubuhi na jioni. Kwa hiyo mtu anaona kama ni shida kwake kumtumikia Mungu, na haya ndiyo matokeo walioyafanya hawa makuhani wa kanisa la Israeli. Si waliiga mitindo ya viongozi wa kijamii katika ulaghai na ufisadi. Angalia Malaki 1 mstari wa 7. Tusome hapo.
Malaki sura ya kwanza mstari wa 7, neno la Bwana linasema, Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Amen.
Amina. Tukisoma kwenye kitabu chetu hapa tunaona kwamba kufuatana na sheria ya Kilawi, sehemu ile ya sadaka iliyomhusu Mungu ilipaswa kutekelezwa katika madhabahu kwanza, na baadaye makuhani na watu waliotoa sadaka waliweza kuchukua sehemu zao. Lakini wana wa Eli hawakuridhika na mpango huo. Walichofanya kwanza, walichukua katika nyama iliyochemshwa kutoka kuliko walichoruhusiwa, na kwa kufanya hivyo waliwaibia watoaji wa sadaka katika sehemu ile iliyokuwa haki yao kwa karamu ya sadaka. Jambo jingine na baya zaidi, walichagua vipande bora vya nyama, labda nundu au kidari, hata kabla ya kuchemsha, ili waweze kuvioka na kuvila ili kujinufaisha wenyewe. Hivyo mambo hayo ni dharau kwa Mungu, maana yake walijitwalia vipande vyao vya nyama kabla ya Mungu hajapewa sehemu yake. Na hivyo Mungu anauliza, heshima yangu iko wapi? Na kusema hivi, wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunacho sana kwetu, na ndio jambo kuu, japokuwa yako mengi yanayobeba utakatifu huko katika umeunganishwa kwenye vitu vingi, inakuja kujumlishwa kwamba ni utakatifu. Bwana asifiwe. Utakatifu ni ile hali ya kutokuwa na dhambi, ni ile hali ya kujitahidi kuacha na kushinda dhambi, na nia ya ndani, nia ya ndani. Nadhani huko nje tulikuwa na tabia za nje, lakini tulipoingia ndani tulianza kujitahidi kwa ndani kuachana na ile hali mbaya ya zamani. Bwana asifiwe. Sasa nguvu ya Mungu na jicho la Mungu, sababu linaona ndani kwamba huyu mtu anateseka na kuacha hiki kwa ndani, nguvu ya Mungu inakuja, unajikuta unafaulu. Bwana asifiwe. Utakatifu. D, uwepo wa Roho Mtakatifu ndani mwetu. Bwana asifiwe. Tunapotakiwa sisi kuishi watu wa imani ya wokovu, tunatakiwa kuishi kwa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani mwetu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndani mwetu, hakuna kinachoweza kushindikana, kwa sababu atatujulisha, atatukumbusha, Hata kama kweli kuna kuzembea mahali, yeye atatukumbusha. Lakini huku ndani kunasemaje? Kwanza ni huku ndani tuko watu fulani ambao tumeshajichukulia kawaida. Mimi nimeokoka na miaka 20 kwenye wokovu, ni kawaida tu kuingia kanisani na kutoka, ni kawaida kuhubiri, ni kawaida kuhubiri, ni kawaida kuimba hivyo. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye atakuhimiza mambo ya kufanya. Nimeandika hapa namba D, karama. Tuna vipawa na karama. Watu tuliookoka tuna vipawa. Sasa una kipawa gani? Una kipawa gani? Na katika hili kuna wengine wenye bahati na neema. Unajua kuna neema kuu, wengine wana neema kubwa, unakuta anajua tu kabisa mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwalimu, mimi ni mwimbaji, mimi ni hivyo. Lakini kwa kuwa tunaye Baba, yeye ndo anatujua zaidi. Unajua hata mzazi ukiwa nyumbani unawajua watoto kwamba huyu ni mpole, lakini haka anawakorofisha wenzake. Tunakuwa tunajua kwa kuwa ni wazazi. Kwa sisi hapa karama zetu Baba anazijua. Unaweza tu ukashangaa anakuambia kitu fulani, hebu fanya hivi, hebu nenda huko au hivi. Sasa ina maana ameshaona kitu au anatafuta kujua kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuishi kwa kuzifuata na kutenda karama tulizo nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tukirudi hapa kwenye somo lenyewe, lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinasema muheshimu Mungu kwa mali zako. Bwana asifiwe. Kumheshimu Mungu kwa mali zako. Tukianza na kipengele cha kwanza, kumheshimu Mungu kwa mali zetu. Hii inatoka Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Naomba tusome hapo, mtumishi wa Mungu.
Malaki 1:6-7, neno la Bwana linasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza nyinyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Amen.
Amina. Kwa hiyo tukiangalia tuna sambamba na hayo maandiko, tunaona kwamba utumishi wetu kwa Mungu hautenganishwi na mali zetu. Kama vile Farao alivyotaka kuzuilia mali za Waisraeli wasitoke nazo walipokuwa amewateka kule utumwani, alitaka wazuie wasiondoke na zile mali, lakini walimgomea, walimwambia hapana, maana hatujui, hatuelewi kwamba Mungu atahitaji nini. Kwa hiyo inatupasa tuondoke na mali zetu zote, inatupasa tuondoke na kila kilicho chetu. Kwa hiyo alijaribu kuwazuilia, lakini kwa sababu walijua kwamba tunakokwenda tunatakiwa kumfanyia Mungu ibada. Sasa kama kutakuwa na ibada, je, tutamtolea nini Mungu? Sadaka za kuteketezwa tutatoa nini?
Wakamwambia hapana, unataka utupe na makundi yetu mpaka na nyayo hatutaacha. Tutaiangalia hii kwenye Kutoka 10 mstari wa 24. Naomba tusome.
Kutoka sura ya 10 mstari wake wa 24, neno la Bwana linasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waache.
Amen.
Sorry, narudia. Farao akamwita Musa na akamwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Niendelee.
Amen. Amina, inatosha.
Amen.
Kwa hiyo alitaka kuwazuia. Kwa hiyo kama jinsi Farao alivyotaka kuwazuia hawa watu, hata sisi kuna vitu vingi vinatuzuia wakati mwingine. Unaona, labda mimi binafsi kuna kipindi huwa najikuta kama vile nafanya vitu mtu akiangalia kama vile labda huyu jamaa mwehu, lakini kuna mambo mengine huwa hata hatushirikishani wanandoa, kwamba tushirikishane kwamba Bwana nataka nifanye hili mbele za Mungu, huwa tushirikishane. Kwa hiyo unafanya tu kama wewe, kama jinsi Mungu alivyokuagiza, lakini mkishirikishana ndio ile kwamba umeme umeisha, unga hamna, mama anaumwa. Kwa hiyo unakuta kwamba ndo Farao huyo tayari anakuzuia usitekeleze lile kusudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Farao alipowazuia hawa watu walijua kwamba hapa kuna shida, haiwezekani sisi tusiende na chochote, lazima twende na mali zetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inatupasa kwa kweli Mungu atusaidie, maana unajua shetani yuko kazini, hasa katika sehemu hii. Shetani yuko kazini kweli kweli. Mimi mwenyewe nimekuja kugundua tu sio siku nyingi haya mambo, lakini baada ya kugundua na baada ya kuanza kufanya, kweli nimemuona Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mimi nafanya biashara ya nyama ya kitimoto hapa mnadani. Niliambiwa vitu vingi sana. Bwana wewe huwezi hapa hapa. Utakufa kwanza, utaumia, yani hapo utauza. Kwa hiyo napeleka mimi nitakupeleka. Utanipeleka yani wewe usiwe na wasiwasi. Mnadani hapa. Sasa sijui watu wa mataifa wao huwa wanaona nini? Mimi sielewi. Mimi huwa siwaelewi. Sasa mimi kwa sababu maisha hayo sina na imani yangu nyingine. Unajua mtu anapokushirikisha kitu unatakiwa usifumbe fumbe macho. Mwambie tu wazi kwamba mimi vitu hivyo huwa sifanyi, mambo hayo na maisha hayo mimi huwa siendi. Bwana asifiwe. Basi nikafungua nikaanza biashara na muda sana, karibu sasa mwaka unaishi. Lakini kweli mwanzoni nilipata shida. Nawaza sasa hapo umechinja mnyama kilo 50, 60, 70. Unawaza sasa huyu anaishaje? Lakini baadaye Mungu akanipa ufunuo. Unaona, akanipa ufunuo, hivi wewe babako si yuko pale tu, ulishampelekea nyama hata siku moja? Nilipogundua tu hivyo nikakata nikaleta. Mtumishi wa Mungu, yani si utani, tangu siku ile nilipoleta nyama kwa baba, yani mpaka sasa wameshaanza kuona mimi adui yao. Bwana asifiwe. Nilijua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na ananiombea. Kwa hiyo ile ni sadaka, ni mali. Kwa hiyo sikujali kama kuna hasara, si kuna nini, mimi nilikata nikamletea, na mpaka hata sasa huwa nafanya hivyo. Kwa hiyo niligundua kwamba nifanye nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kugundua kwamba shetani anajitahidi sana kufix mambo, hata kwenye mafungu ya kumi. Kwenye mafungu ya kumi pia unaangalia fungu la kumi, da, labda 50,000. Sasa 50,000. Sasa hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu na simu zimepigwa sometime. Sasa mtu unawaza nifanyeje? Lakini Unatakiwa sasa ile nia yako ya ndani ndio uitekeleze, maana huwa inatangulia ile nia ya ndani ya mambo ya kimungu, ndio huwa inatangulia, japokuwa huwa haina nguvu kubwa kama hii nyingine, huwa haina nguvu tu ndogo. Bwana we toa fungu la kumi kamili, alafu ni mara moja tu zinaanza zile kelele zingine, mara huyu anaumwa, mara kule unadaiwa, mara hujamaliza hiki. Lakini unakuja kushangaa kwa mfano tu hata hapa kanisani hapa, labda kuna michango inatangazwa, hatuna mboga, hatuna nini, ngoja nitoe 2000. Alafu ukishatoka tu kanisani, hela unayotumia inakuwa ni nyingi kuliko ile ambayo ungetakiwa. Kipengele cha pili cha somo kinasema sadaka za aibu zisizo na heshima mbele za Mungu. Malaki 1 mstari wa 8. Naomba tusome.
Malaki 1 mstari wake wa 8, neno la Bwana linasema, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Hapa tunaona Waisraeli walimtolea Mungu sadaka za aibu zisizo na heshima. Walitoa wanyama walio wagonjwa, vilema, viwete na vipofu, ambavyo hata wao hawakuvitaka. Yaani hata wao hawakuvitaka. Kutoa sadaka dhaifu kwa Mungu ni kulidharau jina lake, kulidharau jina la Mungu mkuu na sheria yake. Tutaandika tu Walawi 22:22, hatutasoma. Sisi hatutakiwi kulidharau jina la Mungu wetu huyu mkuu kwa kumtolea sadaka mbovu na dhaifu, maana sisi ni waamini katika Kristo Yesu. Inatupasa kutoa sadaka bora na nzuri na kuileta madhabahuni pake. Hatutakiwi kutoa chochote ili kutoa tu. Unajua mtu mwingine anatoa chochote ili tu kuwa ametoa. Kwa hatutakiwi kutoa chochote, bali tutoe kinachomgusa Mungu. Bwana asifiwe. Hitimisho. Uhusiano wa sadaka na mtoaji. Tabia ya moyo wa mtoaji, yaani yeye ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni kutoa, yaani kutoa ni jambo la muhimu sana kwake kuliko jambo lolote. Yaani mtoaji, yaani kutoa kwake ni jambo la muhimu kuliko jambo lolote kwa mtoaji. Bwana asifiwe. Na hapa pia tunakutana na ile mfano wa Kaini na ndugu yake. Hapa tunaona kuna Mwanzo 4:2, utaandika, utasoma baadaye ukipata muda mzuri. Utaona jinsi ambavyo hawa watoto walivyotoa, mwingine kwa hofu, mwingine kwa mazoea. Tunaangalia tunaona kwamba hapa sadaka bora na nzuri kwa Bwana Kwa Bwana wa mabwana ni ile yenye heshima kwa Mungu na inaonyesha matokeo ya utii, imani na unyenyekevu kwa Mungu. Kwa sababu unajikuta kwamba umejinyima vitu vingi. Kuna vitu viko mbele yako hapo vinahitaji kutatuliwa, lakini kwa sababu umemheshimu Mungu ukaona kama ni unga tutanunua kesho, na kama una imani kwamba wacha nitoe, Bwana atatoa na yeye ili mimi nile. Kwa hiyo ukishatoa vile vitu inaonyesha moja kwa moja kwamba una imani na Mungu unayemtolea kwamba anaweza kukupa kingine ukatoa. Bwana asifiwe. Tunaangalia hapa tunaona kwamba wokovu wetu sisi ni kwa dhabihu ya damu ya Yesu. Yaani Mungu alitangulia kutoa. Mungu alitangulia kutoa ili sisi tuokolewe. Wokovu wetu ni kwa dhabihu ya damu ya Yesu msalabani ili kuturudisha kwa Mungu. Hii tutaipata Wafilipi 2 mstari wa 8 mpaka 11. Naomba tusome. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 na mpaka wa 11.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 mpaka 11. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Amina. Hii tunaiona hapa Yesu baada ya kukubali kuja, na ndio maana alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Baada ya kukubali alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Na sisi tukikubali kutoa, hata kama ni kwa maumivu, mimi nina imani Mungu anafanya upande wangu, kisha fanya sehemu. Kuna kipindi tulikuwa Dar es Salaam, kwa mfano kidogo, tangazo la ununuzi wa gari ya mchungaji, kwanza nyumba ya mchungaji. Mimi nilikuwa tu sielewi elewi, nikatoa kiasi fulani kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji. Baada ya muda mfupi tu na sisi tukajenga. Bwana asifiwe. Na pia wakatolewa tangazo la ununuzi wa gari ya mchungaji, nikatoa pia. Baada ya muda mfupi tu tukanunua gari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu jinsi alivyokirimiwa lile jina lipitalo majina yote na sifa ya kuokoa ulimwengu mzima, hata sisi tukitoa japo ni kwa maumivu, Mungu hatatuacha. Inua, asante kwa kipindi kinachofuata. Naomba Bwana pamoja nasi katika ibada yote kwa ujumla. Naomba kwa haya machache ni katika jina la Yesu, amen. Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea, tunaomba wazazi watoto wafike saa 3 kamili. Tunashindwa kugawa madarasa yao kutokana wanachelewa. Leo tumeweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yapo tuliojifunza siku ya leo, tungependa kuwashirikishe wazazi. Watoto tuwasalimie wazazi. Ehe. Kichwa cha somo letu kinasemaje?
Kutii neno la Mungu.
Kutii neno la Mungu. Maandiko ya somo
La Torati sura ya 28 na mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Utii maana yake ni nini? Utii maana yake ni nini?
Utii maana yake ni kusikiliza maagizo mema unayopewa na kuyatekeleza.
Amina. Kutii ni kusikiliza maagizo na kuyatekeleza bila kuhoji jambo lolote. Ni nani tunapaswa kumtii zaidi? Ni nani tunapaswa kumtii zaidi?
Mungu.
Mungu ndo wa kwanza tumtii. Amina. Kinyume cha utii, tumalizie hapo. Kinyume cha utii. Kinyume cha utii.
Ukaidi.
Kukaidi au kukataa. Haya ndio tujifunza machache, tumewashirikisha wazazi na Mungu awabariki. Inshallah.